Shilawadu, shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu. Ndugu zetu Madee na Nay wa Mitego siku zote wamekuwa wakigombea utawala wa Manzese. Kila mmoja anajiita rais wa Manzese. Sasa jana limeibuka jingine jipya kati yao.
Hello?
Mzee baba ase poa poa, Nay wa Mitego mzima, unaongea na ndugu yako hapa, kazeni yake na Robot.
Niambie. Niambie mzima wewe. Niambie Sudi bwana.
Aise poa, nilikuwa namsikiliza hapa nani Madee hapa kwenye 255.
Anafanya nini?
Kamwagika mipovu hatari.
Upovu kuhusu nini?
Si kwenye nani vile wewe ulivyouponda wimbo wake jana.
Jana nimeponda wimbo wake wapi?
Si kwenye Insta.
Kwenye Insta unaweza kuonyesha sehemu yangu ambayo mimi nimeponda wimbo wake.
Alafu umefuta post.
Sijafuta posti yoyote mimi. Nimemtaja kabisa huyo mtu kwamba wimbo wa fulani nimeuponda wimbo wa mtu mimi nimeutaja.
Hujautaja lakini si umepiga fumbo.
Fumbo sasa, hilo fumbo umelifumbua wewe ndio umefumba. Au yeye kalifumbua
Maana uliandika kwamba leo nimesikia wimbo mbaya kuliko nyimbo mbaya nilizowahi kuzisikia mwaka huu.
Nilisikia wimbo mbaya lakini sijasema wimbo wa nani. Sasa huyo kama yeye amejishuku basi wimbo wake mbaya. Mimi sijataja ni wimbo wa msanii yoyote. Ila mimi nimesikiliza wimbo mbaya. So haijamaanisha umetoka jana, umetoka juzi, umetoka lini, lakini mimi nimesikiliza wimbo mbaya.
Hem, tujaribu kufumbua basi.
Fumbua wewe mwenye kielele cha kuchokonyoa chokonyoa vitu haya, fumbua wimbo wa nani mbaya?
Watu wamemtag sana yeye kwa sababu alijua wimbo wake umetoka jana.
Sasa je, ni mbaya au mzuri?
Kwa mujibu wa wewe ndio maana nikakupigia sasa.
Sasa mimi sijui kama ni huo, kwa sababu mimi sijamtaja mtu. Wewe unaonaje? Na umemtaja huyo mtu. Kwa hiyo unaona wimbo wa jamani mbaya, si ndio?
Umeusikiliza wimbo wa Madee?
Mimi sijasikia, sijakaa kwenye radio kabisa.
Kabisa kabisa.
Sijakaa redioni kabisa. Sijausikia.
Wote wawili je ni marais wa Manzese. Sasa nani rais muasi, nani rais ambaye yuko madarakani?
I don't know, kawaulize watu wa Manzese watakujibu.
Eti wimbo gani wa Madee unaupenda?
Mimi zipo nyingi, zipo nyingi. Kuna wimbo unaitwa Pesa, sijui aliimbaga na Tunda Man zamani, ndio wimbo naupenda, wimbo mzuri sana.
Majogoo kwa kina Nay, wanawika hadi mchana. Kumbe alishaimbaga kuhusiana na mambo haya ya pesa. Maana jana katoa wimbo unaitwa Hela. Na kitu gani unakipenda katika ule wimbo?
Napenda tu idea wimbo, napenda vitu ambavyo vilizungumzwa kwenye ule wimbo, ni kitu ambavyo vipo kwenye maisha ya kila siku.
Ila hapa kati hajakukosha kabisa.
Hayo mimi yanihusu, so mimi sijawahi kuwa shabiki wake, so nikisikia nyimbo nzuri napenda. So akitoa wimbo mzuri nitakwambia wimbo mzuri fulani mimi nimeupenda.
Hello, Madee.
Safi.
Unaongea na mdogo wake Makavaka.
Niambie.
Ya, mama anauliza simu.
Wewe nani?
Sudi Brown hapa.
Sudi vipi mwanangu?
Uko fresh mzee baba?
Niko fresh.
Na kuona.
Niambie.
Poa bwana, kwanza pole sana bwana na majanga, maana umetoa wimbo na majanga juu.
Hamna, ndo maisha yetu sisi tushazoea. Sio majanga, ni maisha yetu ambayo tumeshayazoea.
Hivi wimbo wa pesa uliutoa mwaka gani ule?
Mambo ya pesa ule ulikuwa ni mwaka 2010.
Na Hela ndo mwaka huu.
2010. Ya Hela mwaka 2017.
Nilikuwa naongea na Nay wa Mitego hapa, anasema kwamba wimbo wako wa mwisho wewe kuupenda yani na kuusikiliza pia ni wimbo wa pesa.
Sawa, ni mawazo yake, haina tatizo.
Wote nyinyi mnasema kwamba ni marais wa Manzese, lakini sasa nani muasi, nani ndo yuko madarakani?
Sudi, hilo swali mimi alinihusu, hilo swali nenda kaulize Manzese utapata jibu bwana. Hilo swali zuri kawajiuliza watu wa Manzese. Sasa ukiniuliza mimi hapa mimi nitashindwa kujibu bwana. Au wewe unajua ni nani rais wa Manzese?
Mi simo.
Kama umo sasa, kwani umenipigia simu na niulize?
Hivi inaweza ikatokea siku wewe na Nay wa Mitego mkapiga kolabo?
Siwezi kusema kwamba siwezi kufanya collab na mwanamuziki yote, kwa sababu bado tunaishi pamoja, tuko sehemu ya kazi moja. Kwa hiyo lolote litakalotokea basi utapewa taarifa. Wewe si mtu wa habari mbea mbea, tutakwambia.
Na kama hivi wewe ndo rais sasa, unatakiwa uteue nyadhifa mbalimbali katika serikali yako, kuanzia ngazi ya mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali za mitaa, diwani, balozi, waziri, Jaji, kama ndo unatakiwa umpe cheo Nay wa Mitego, ungempa cheo gani?
Kutokana na mwili wangu mimi ulivyo na mwili wake ulivyo, yani yeye angekuwa ni mlinzi wangu, angenilinda mimi pembeni. Nusu naliona libuli lake, yeye angekuwa ananilinda mimi pembeni, yani bouncer wangu. Ndio nitampa hicho cheo.
Acha.
Acha nini?
Hata uwaziri
bado hana nafasi, kwa sababu kikubwa ambacho kinamkosti ni kwenye kuitaja Manzese yenyewe. Kuitaja Manzese yenyewe yeye hawezi.
Umesema kuitaja nini?
Kuitaja Manzese yenyewe yeye hawezi.
Ukimwambia itaje Manzese,
ukimwambia itaje Manzese anasema Manzese. Sasa nchi yako tu huwezi kuitaja, alafu unataka uwe sijui balozi wa nyumba kumi. Nani atakubali kukupa hiyo nafasi?
Manzese, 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 Manzese.
Hatushindi.
U-Heard.